Tazama namna ambavyo unaweza kupata mtu anayeweza kuwa mumeo baadaye. Sifa gani anastahili kuwa nazo? Bwana apewe sifa sana. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Nicolaus Robert Setebe. Kama ilivyo ada, kila itwayo leo nimekuwa nikikuletea dondoo zinazohusu ama zinazohusiana na masuala ya kimahusiano ama masuala ya ndoa. Leo nimependa nikuzungumzie ama nikuelezee sifa kuu ambazo ukiziona hizo, ukizihisi hizo kwa mwenza wako mtarajiwa ama kwa huyo unayeishi naye, na kila itwayo leo anasema nitakuoa, basi uelewe utakapoziona sifa hizi kwamba huyo ndiye anayestahili kuwa mumeo. Bwana apewe sifa sana. Sifa kuu tatu nitazieleza kwa leo, ingawa ziko nyingi. Sifa ya kwanza ni kuthamini ama kujali. Ukiona upo kwenye mahusiano, ukiona uko kwenye maisha ya kuelekea kwenye agano la ndoa na huyo mwanaume, basi sifa ya kwanza unapashwa kuitazama kwa kina sana, kuitazama kwa umakini sana, ni kukujali ama kukuthamini. Kukujali katika lipi? Kukujali katika kila jambo, kukujali katika kila jambo, sio abague baadhi ya mambo ambayo anapashwa kukujali na mengine hapashwi kukujali. Hapana, anapashwa kukujali katika kila jambo analohitaji yeye kusimama kama mtarajiwa wako. Anapashwa kukujali ama kukuthamini katika kila jambo, si abague. Narudia tena, asibague maeneo ya kujali ama ya kuthamini. Hiyo ni sifa kuu ya kwanza. Lakini sifa ya pili ambayo anapashwa huyu mtu kuwa nayo, tafuta kujua kwa makini sana, tazama kwa makini sana unapofika kwenye eneo hili la kuhitaji kuingia kwenye agano la ndoa, ni mwanaume gani anayestahili kuwa mumeo? Narudia tena, ewe binti, ewe msichana, ewe mwanamke ambaye bado hujaingia kwenye agano, yuko mtu ambaye anajaribu kutumia maneno mengi sana kukuaminisha. Usikubali kusikiliza maneno, usikubali kupokea maneno mengi ili kukuaminisha kwamba huyo ndio anastahili kuwa mumeo, bali sikiliza sifa hizi ambazo naendelea kukupa. Sifa ya pili ambayo huyo mtu anapashwa kuwa nayo ni sifa ya kukusikiliza. Anapashwa kukusikiliza, ni jukumu lake kukusikiliza, inatakiwa iwe tabia yake, iwe sehemu ya maisha yake kukusikiliza. Anatakiwa akusikilize pale ambapo unamweleza masuala yako binafsi, ama unamweleza masuala ya familia yako, ama unamweleza changamoto zako, ama unamweleza mambo ya usuyo ndugu zako. Anapashwa kukusikiliza, anapashwa kukusikiliza. Kwenye utendaji, kwenye utatuaji, utaangalia namna ambavyo anachukua hatua zipi, kipato alicho nacho, lakini anapashwa kukusikiliza. Kitu cha tatu ambacho anapashwa kuwa nacho huyo ambaye anastahili kuwa mume mtarajiwa baadaye, anastahili kuwa na sifa ya tatu ambayo ni sifa ya mwisho. Sasa hii ni sifa ya kukuhurumia. Hii ni sifa ya kukuhurumia pale ambapo unamweleza matatizo yanayokukabili, aidha ya kwako, ya ndugu, jamaa na marafiki, mambo yako binafsi yahusuyo afya yako, changamoto zako binafsi ulizopitia, anapashwa kukusikiliza kwa makini sana ili aweze kutatua ama kukuondoa kwenye huo muhimili ambao aidha ulipitia ama unapitia, na ili ajue kwamba anaingia kwenye mahusiano na mtu wa namna gani. Anapaswa kukusikiliza, lakini sio unapojaribu kumpelekea changamoto zako ama kumueleza kwa habari ya mambo kadha wa kadha, yeye anakuwa mtu wa kupuuza. Huyo hastahili kuwa mumeo. Binti, dada, naomba nikwambie, huyo hastahili kuwa mumeo. Anastahili kuwa mume, basi anastahili kuwa na sifa hizo nilizokuelezea hapo mwanzo. Sifa ya kwanza, kujali, kukuthamini. Lazima awe mtu wa kukujali na kukuthamini. Sifa ya pili, Lazima awe mtu wa kukusikiliza. Basi Mungu akutangulie sana katika safari yako hiyo ya kuielekea ndoa. Nami mtumishi wa Mungu Nicolaus Robert, kama ilivyo ada, nikikuletea dondoo mbalimbali za uhusuo mahusiano na ndoa. Napenda kusema endelea kunifuatilia katika YouTube channel yangu Walek Robert Setebe na Facebook Nicolaus Robert Setebe, TikTok natumia Walek Setebe. Asante kwa kutenga muda wako na kunisikiliza. Endelea kunifuatilia, nitakupa dondoo kila itwayo leo zihusuyo ndoa na mahusiano.